Biblia inasema ni utaratibu, ni namna ya Mungu. Mungu amejiwekea hivyo ya kwamba watu wake wanakuwa ni watu wake kweli. Tena Biblia inasema ninyi mtakuwa kwangu watoto wa kike na wa nini? Wa kiume, na mimi nitakuwa baba yenu. Sasa wakati anawatukana Israeli, hakujua ya kwamba alikuwa anamtukana baba yao, kwa sababu hawakuwa peke yao. Kama sisi tulivyo, hatuko peke yetu. Lakini kuna watu wasioelewa, wanafikiria ya kwamba sisi ni kama panzi, watakuja watuwinde, watakuja watukamate, watakuja watufanyie wanachotaka. Hatuko peke yetu, tumelindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tungekuwa Waingereza ningewaambia we have to make this clear. Umefika wakati jambo hili tuliweke hadharani waziwazi wajue. Sikiliza vizuri, na sisi tukisimama mahali hapa hatuogopi cha mchawi. Tunawatangazia ya kwamba hawakujua tuna Mungu. Sasa ni wakati wajue ya kwamba yuko Mungu kwenye haya malango. Kariabosaka. Na ya kwamba sisi hatuwezi tukawindwa ukatupata. Tulivyoumbwa, tulivyojengwa, tumejengwa kupita kwenye moto na tunatokea mwisho wa moto, hatuna madhara yoyote. Ndivyo tulivyoumbwa, ndivyo tulivyoitwa. We have to make this clear. Lazima wakati umefika tuliweke hili wazi na lijulikane, na wewe ujue. Ndicho kile nilichokuwa nakwambia, ufahamu nafsini mwako, ujue ndani yako ya kwamba siko peke yangu. Unapotembea hauko peke yako. Mbingu imelipa gharama kutupata sisi hapa tulipo. Tumelipiwa gharama, tumelipiwa gharama. Bwana amelipa gharama kumpata Abiudi. Nimelipiwa gharama, sijapatikana bure. Ni gharama imeingiwa, iko gharama imeingiwa na mbingu. Yesu alisulubiwa, Yesu alitemewa mate kwa ajili yangu, na kutemewa mate kwa Yesu hakuwezi kukawa kwa hasara. Akaja mtu anaitwa mchawi, akaja mtu anaitwa mganga, akatukamata, akafanya anachofanya, baadaye akajisifu. Haiwezekani. Tunawafyeka na wanafyekwa, na dunia itaona ya kwamba wamekatika, ya kwamba yuko mmoja ameanguka katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Saidieni hivyo vyombo vikae vizuri tafadhali. Naomba msipite karibu na vyombo hapo. Tutakuwa na vyombo vizuri sana hapa ndani, vizuri mno. Ni swala tu la muda, ni swala tu la muda, ni swala la wakati. Amen, haleluya. Sikilizeni vizuri, hapa tuna Mungu ajibuye kwa moto. Tena sikiliza, kama mtu akijichanganya akauvaa huo moto, hakuna mganga atakuponya, hakuna mahali utapata nafuu, hakuna popote, hakuna mahala popote. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ngoja nikusomee neno. Sisi mwaka wa kuvuka. Haleluya. 2022 kwetu ni mwaka wa kuvuka. Tunavuka yote yaliyoamuliwa, yote yaliyoandikwa na ufalme wa giza. Nisikilize vizuri, kama hautasema wao watasema, na kile walichosema kitakuwa kwako. Ni kazi yetu kusema, ili wakisema wakute la kwetu linasimama, maana maneno yetu ni maneno ya Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawa kwenye maisha yako unaona hali ya kutokustawi, unaona mifupa mikavu, na wewe kazi yako umebakia kusema mbona hii mifupa ni mikavu. Biblia inayosoma, Mungu alimwambia Ezekieli, tabiri, sema neno juu ya hiyo mifupa, sema neno juu ya hiyo hali ya maisha yako, tamka jambo. You have to say something, you have to say something. Lazima useme neno, kuna neno unapaswa kusema. Haleluya.
Tulipookoka Mungu alituzuia kulaumu, tulikatazwa kunung'unika, kwa sababu kunung'unika ni kumkosea Bwana. Tumeambiwa tukiwa na haja tunaomba, zinajulikana na Mungu na tunapokea kutoka kwa Bwana. Na Biblia inasema huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukienda na jambo lolote mbele za Bwana tuna uhakika ya kwamba Mungu wetu anatusikia, na kama anatusikia basi tunajua tunazo zile haja tunazozitaka kutoka kwa Bwana. Piga makofi kwa Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Hatungoji watu waje watuambie, ila tunasikia kutoka kwa Bwana kila alichosema kwa ajili yetu, tunaanza kukitangaza. Hatutaki dunia ije itutie moyo. Wakati mwingine inaweza isitutie moyo, lakini sisi tunalo neno la Bwana ndani yetu, nasi tunalitazama hilo, kwa sababu Bwana mwenyewe amesema yeye huliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Liko neno kwa ajili ya maisha yako, kuna neno kwa ajili ya afya yako, kuna neno kwa ajili ya uzao wako. Liko neno la Bwana, kuna neno la Bwana, kuna neno la Bwana kwa ajili ya kesho yako. Kesho yetu, kesho yetu, kesho yetu, kesho yetu, kesho yetu imeandikwa mbinguni. Hakuna mtu anaweza kuibadilisha, kwa maana Biblia inasema Mungu tunayemtumikia akisema neno hakuna wa kupinga, akinyosha mkono hakuna wa kuzuia. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana nilianza nikuambie kwamba unaelewa uhalisi. Unaweza usio unaelewa, ukajiona wewe ni mtoto wa Magdalena, ni mtoto wa Bibi Mariamu, ni mjukuu si wa nani. Sikiliza vizuri, hata kama huna wazazi, yuko Mungu alisema mimi ni baba wa yatima. Hata kama hawapo wazazi, Biblia inasema mtu yeyote aliyeacha ndugu, aliyeacha baba na mama, aliyeacha shangazi akanifuata, atawapata hao aliowaacha maradufu na kisha ufalme wa mbinguni. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Si kama mnaeleweka vizuri. Sikia vizuri. Kuna nyakati watu wasikuelewe. Sikia vizuri. Kama Bwana anakuelewa na unalielewa neno, sikilia neno. Liko neno la Bwana. Wanadamu wana maneno yao. Maneno ya wanadamu yanataka kutoa kwenye neno la Bwana. Sikiliza vizuri. Jifunze kumngoja Bwana. Jifunze kusubiri. Jifunze kumwamini. Jifunze kumtegemea. Haleluya. Ndio maana Daudi akasema, mimi nimekukimbilia wewe ili nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, kwa haki yako uniponye, uwe kwangu ngome, uwe ngao. Haleluya, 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 haleluya. Sikia, ngoja niwape hali halisi ilivyo katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine tunaweza tukawa na hali mbaya ambayo haifanani na Mungu tuliye naye, lakini hiyo hali mbaya haimaanishi ya kwamba Mungu wetu ameacha kuponya, Mungu wetu ameacha kuokoa. Bado ni Mungu wa kuokoa. Biblia inasema Mungu wetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutokea mautini ziko kwake Jehova Bwana. Haleluya, haleluya. Ni mwaka mwingine wa kustawi. Mwaka jana ulikuwa mwaka wa shukrani. Hata hapa niliposimama ninamwambia Bwana asante, maana nimeuona mkono wa Bwana mwaka jana. Bwana amenionyesha kwamba ananipenda, na mmoja mwingine ameonyeshwa na Bwana ya kwamba ninakupenda. Hakuna mtu ambaye hajaonyeshwa fadhili za Bwana, hakuna ambaye hajaonyeshwa. Haleluya, haleluya. Sikilizeni, mwambie jirani yako, tunapaswa tufanye hili jambo kuwa ni halisi. Jambo gani? Jambo gani? Jambo la wokovu, jambo la kumtumikia Mungu. Sikiliza vizuri, tukinyoosha mikono yetu hapa, sio kwamba tunanyoosha tu hewani bure, tunanyoosha kwa sababu Bwana yuko katikati yetu, Mungu wetu yuko katikati yetu, yuko pamoja na sisi. Hatunyoshi tu mikono bure, tunanyosha.
Kwa sababu nisikilize vizuri, kwa akili ya kibinadamu naweza kujiuliza, Mungu akae TAG, akae PAG, hiyo sio kazi yetu. Sisi ni kazi yetu. Biblia inasema yeye yuko kila mahali. Hata wale wanaotamani wakuonee, wale wanaotamani wakuvizie, pembeni yao, katikati yao, ndani yao yuko Bwana mwenye nguvu, yuko Mungu Jehova, yuko El Shaddai. Sikiliza vizuri, wachawi kwenye huu mji hawajaacha kuroga, watafyekwa mpaka waishi. Sikia vizuri, mimi nasema na maanisha. Tafyeka mihimili ya uchawi, watakuwa wanadondoka mmoja mmoja. Ukienda tu kuzika utasikia, hey, huyu hapa zimuona alikuwa hatari. Hata mtu akumwachia mkoba hamna. Akikosa mrithi ujue huo ufalme una shida ya kuangamia. Kwa sababu atatawala mtu ambaye hajui mienendo ya hiyo kazi, hajui kuingia wala kutoka. Ndicho tunachofanya, tutawalaza makuhani wao, tutawakalisha, tutawakata mmoja baada ya mwingine mpaka wakome. Kukoma sio kusikia, kukoma manake waishe. Nisaidie kusoma. Nisaidie Joshua. Joshua sura ya kwanza. Nisikilize tu vizuri. Tuna ibada ya tofauti, andaa moyo wako. Leo damu ya Yesu inaenda kunena mambo yetu. Damu ya Yesu inaenda kuyaandika. Watu wa mji wafahamu, wachawi wajue, ufalme wa giza wote ujue. Joshua 1. Soma, andika mwaka wa kuvuka. Joshua 1.
Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, baada ya kifo cha Mose mtumishi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimwambia Yoshua mwana wa Nuni,
Biblia inasema ndio. Sawa. Mungu akamwambia Joshua,
mtumishi wa Mose, mtumishi wangu Mose amefariki.
mtumishi wa Musa, mtumishi wangu Musa amekufa.
Sasa vukeni mto Yordani,
Sasa ni wakati wa kuvuka Yordani,
wewe pamoja na Waisraeli wote,
wewe pamoja na Waisraeli wote
hadi kwenye nchi ile ambayo ninawapa.
mpaka kwenye ile nchi ninayowapa.
Kila mahali mtakapokanyaga
Kila mahali mtakapokanyaga
nimewapeni kama nilivyomwahidi Mose.
nimewapeni kama nilivyomwahidi Musa.
Mipaka ya nchi yenu itakuwa hivi: kusini ni jangwa.
Mipaka itakuwa hivi. Luka, nenda mstari mwingine.
Mstari wa 5, hakuna mtu atakayekushinda siku zote za maisha yako.
Mipaka yetu sasa hivi ni hakuna mtu atakayetushinda.
Hakuna mtu atakayekushinda siku zote za maisha yako.
Siku sikiliza, sio leo, sio kesho, hakuna atakayetushinda.
Nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Mose.
Oh, pigie Bwana makofi na vigelegele. Bwana atakuwa katikati yetu. Soma, soma ili nihubiri. Wewe soma tu, mimi nihubiri.
Daima nitakuwa nawe wala sitakuacha kamwe.
Daima, sikiliza, hilo ni neno la Bwana. Daima nitakuwa pamoja nawe wala sitakuacha kamwe.
Uwe imara na hodari, kwa kuwa wewe
Mwambie jirani yako uwe imara tena hodari, kwa kuwa ni wewe uliyekusudiwa.
uwe imara. Kwa kuwa ni wewe. Uwe imara na hodari, kwa kuwa wewe utawaongoza watu hawa kuilisi nchi
Wewe ndiye uliyekusudiwa kutangaza utukufu wa Bwana kwenye familia yako. Uwe imara na hodari.
ambayo niliwaahidia wazee wao kuwa nitawapa.
Sawa.
Ila tu
Ila tusikilize,
uwe imara na hodari,
uwe imara na hodari, alafu mwangalifu.
uwe mwangalifu na kuzingatia sheria yote,
Sikiliza, uangalifu ule sio uangalifu wa jinsi ya kutembea barabarani, ni uangalifu wa kutazama kuishi sawasawa na maagano na sheria ambazo Bwana amezisema. Full stop.
na kuzingatia sheria yote
Na kuzingatia sheria Yote. Sikilizeni vizuri, ahadi, deni lililopo kwetu ni kuzingatia na kuwa waangalifu kuitazama sheria, baada ya kuitazama kuizingatia. Hiyo ndio kazi tulionayo, kuangalia namna ambavyo tunaishi, namna ambavyo tunatembea, ili kusudi mwenendo wetu mbele za Bwana uwe wa kweli tena na wa haki, unaotawaliwa na kuongozwa na neno la Bwana ambalo amelitamka. Huo ndio uangalifu wetu. Baada ya hapo, kazi yetu inaishia hapo. Bwana anaanza kunyoosha, Bwana anaanza kubariki. Sikiliza vizuri, wengi wetu hapa watakuwa watu wa kuheshimiwa. Sikiliza vizuri, watu wa heshima hapa, madaktari hapa, maprofesa hapa, hujui hata wakuu wa nchi watakanyaga hapa. Soma Selemani.
Nasema ila tuwe imara na hodari,
Ila tuwe imara na hodari,
uwe mwangalifu na kuzingatia sheria yote
uwe mwangalifu na kuzingatia sheria, sio kidogo, yote, sheria yote
aliyokuamuru mtumishi wangu Mose.
uliyoamriwa na kuhani anayesimama mbele zako. Mafundisho unayofundishwa kwenye malango haya, kama umeyahakiki na kuyapima ukajua ya kwamba haya ni maneno yatokayo kwa Bwana, uwe mwangalifu kuyashika na kuishi hivyo yote. Usichague chague, wewe mimi nitafanya hivi, hili nisitafanya. Yote yale ambayo umejihakikishia mwenyewe ya kwamba haya ni maneno yametoka kwa nani? Kwa Bwana. Yote.
Fuata kila sehemu ya sheria hiyo.
Sikiliza, fuata kila eneo, kila mojawapo lile alilosema Bwana. Angalia kulishika. Bwana amesema usiibe, jizuie usiibe. Bwana amesema usizini, hakikisha hauingii kwenye zinaa. Bwana amesema usiseme uongo, kifunge kinywa chako, jizuie usiseme uongo. Ndicho ambacho Biblia inasema uwe mwangalifu, kwa sababu upanga umekwisha kuinuliwa ili upate kukupigania. Lakini sheria za Bwana ndizo ambazo zitatuletea huo wokovu, ndizo ambazo zitasababisha Bwana akitazama aone sababu ya kuponywa kwetu, aone sababu ya kuokolewa kwetu. Kwa uwe mwangalifu, tazama sheria, angalia namna unavyotembea. Sikiliza vizuri, acha wokovu wa mchanganyo. Kama bado hujadhamiria kuokoka, toka nje ya kanisa, nenda kamalizane na kila ambacho bado unaona haujakimaliza kule duniani. Ukirudi hapa, uwe mtu ambaye unadhamiria kabisa kutenda haki, unadhamiria kabisa kumpendeza Bwana, kwa sababu Biblia inasema ninatamani nikuinue, natamani nikubariki, natamani nikomeshe vita katikati yako, lakini sheria zangu umeziacha, na kwa sababu umeziacha sheria, mimi naye nimefanya nini? Nimekuacha. Kwa uwe mwangalifu. Huo ndio wajibu wetu mwaka huu. Wajibu wetu mwaka huu ni kuwa waangalifu na nini? Na sheria. Soma kama kuna kingine.
Anasema fuata kila sehemu ya sheria hiyo, nawe
Fuata kila sehemu ya sheria. Kila. Sikiliza vizuri. Biblia inaposema kila, maana yake nyingine zinapinda kidogo. Ikipinda na wewe unafanya nini? Unapinda nayo. Fuata kila. Usitafute mkato, usitake kukatiza kwamba nataka kuwahi. Sikiliza vizuri, fuata yote kwa uvumilivu. Na kufuata yote wakati mwingine kuna gharama. Ndio maana watu wanapenda kukatisha vichochoroni ili wawahi kufika. Usiwahi kufika, kwa sababu wakati unatembea kwenye njia ya Bwana kuna vitu ambavyo unaokota vimeamuliwa ni baraka. Kadri unavyopita, kadri unavyoishi, uwe unavichukua, unavipata kadri unavyokwenda. Haleluya. Wengine hawataki kujaribiwa, hawataki kuchekwa. Sikiliza, wakati unachekwa, fuata sheria yote, kwa sababu si kitambo kidogo hayo macheko yatakuwa vilio. Hao wanaokucheka utawaona wanaomboleza, na furaha ya Bwana ni nguvu yetu wale tunaomwamini. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Fuata sheria yote. Sheria gani? Yote. Selemani kuna neno.
Amen.
Fuata kila sehemu ya sheria hiyo, nawe utafanikiwa popote uendapo.
Unasikia? Nao, sikiliza vizuri. Hayo mafanikio ni halisi. Hayo mafanikio najua hamuelewi wanangu. Natamani, lakini Bwana aliniambia hata hao walio nao hawajajua bado. Hamjajua hata mtu mliye naye hapa ni mtu wa namna gani. Nisikilize vizuri. Ninao ujumbe wa Bwana kwa ajili ya kizazi hiki. Ninayo ahadi iliyoamuliwa na mbingu kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa ajili ya kizazi hiki. Hauwezi ukaelewa. Unaweza ukawa umezoea, lakini hii sio ile ya mazoea. Hii ni ile yenyewe. Hii ni ile yenyewe. Hii ni ile yenyewe. Hii ni ile iliyoamuliwa na mbingu. Sisemi ili nikufurahishe, wala sina hiyo, wala sihitaji kumfurahisha mwanadamu. Natamani kumfurahisha Bwana, na ninajua pengine wengine wanaweza wakasema mbona huyu baba amefunga sana. Sikiliza vizuri, nitafunga mno na naendelea kufunga, na kufunga ni maisha yangu niliyoyachagua, lakini kuna siku moja mbingu zitapasuka, mbingu zitafunguka na utauona wema wa Bwana. Na tayari hata sasa, sikia vizuri, hata sasa iko dalili ya kwamba Mungu yuko kwenye haya malango. Kuna dalili, dalili ipo, dalili ipo, dalili ipo ya kwamba yuko mahali hapa, yuko Mungu. Haleluya! Pigie Bwana makofi na vigelegele. Selemani, umesema kiko kitu.
Hakikisha kuwa
Hakikisha kuwa
hutakisahau kamwe kitabu hiki cha sheria.
hautasahau. Hakikisha, mwambie jirani yako, hakikisha hausahau ahadi za Bwana. Wengine wanazisahau eti kwa sababu magonjwa yamekuja. Wacha yaje, wacha magonjwa yaje, wacha umasikini useme, maana hauwezi ukanyamaza, lazima utasema ili ukusababishe umwache Bwana. Wacha waje, acha mateso yaje, lakini sisi tutasimama na sheria ya Bwana, ahadi ya Bwana tutaichunguza, tutaitazama, tutaiishi, tutatembea sawa sawa. Haleluya. Daudi anasema tangu nikiwa kijana hata uzee wangu sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiombaomba chakula. Ramasaka. Tangu hilo ni neno la Bwana, hakuna mwenye haki ambaye ataachwa. Shika tu sheria. Wenye haki wengi wanaachaga sheria, ni kanuni ya kiroho. Ukiacha sheria, Bwana anakuacha. Biblia inasema zingatia. Umechelewa kuolewa, zingatia, subirie Bwana. Umechelewa kupata uponyaji, zingatia tu sheria. Kwanza sheria yenyewe ni uzima. Biblia inasema neno la Bwana li hai, tena ndani yake lina nguvu, linao uwezo. Biblia inasema lina nguvu ndani yake, linapumua, linaweza kujitetea. Likiwa ndani yako linaponya mifupa, likiwa ndani ya mtu neno la Bwana linafungua mwili, likiwa ndani ya mtu linazuia uchawi usiingie. Neno la Bwana li hai, li hai. Tena Biblia inasema lina nguvu, linayo uwezo, linayo nguvu neno la Bwana, linayo mamlaka, linayo ukuu. Biblia inasema sio tu hivyo, lina makali kupita upanga wao wote ukatao kuwili, kwa ajili ya kukatia nini? Kukatakata wote wanaoinuka, wote wanaosimama, wote wanaotaka kuzuia, wanafyekwa fyekwa. Wewe shika tu amri. Hakikisha unashika tu amri. Tukishika amri, Biblia inasema hivi, nafsi zetu zisipotuhukumu tuna ujasiri wa kusimama. Usipohukumiwa unaenda mbele za Baba, unamwambia Baba, nimekuja kwangu sio kuzuri, hakuna amani, hakuna uzima, niko hapa, nimekuja nikukumbushe wewe ndiye Mungu niponyaye. Litume neno la uzima, litume neno la wokovu. Hatutakufa maskini, hatutakufa maskini, hatutakufa maskini. Nisikie vizuri, hatutakufa kwa uchawi wala kwa uganga wala kwa magonjwa, bali tutakwenda kaburini tukiwa tumetimia umri kama miganda ya ngano kwa wakati wake. Haya maneno tumeyasikia kwa Bwana, tumechagua kuyaamini, tupate neema katika jina la Yesu.
Wacha nyumbani kwake, kapiga mbio Malawi, kapiga kuwalahi Malawi.
Simameni ukelewe, eleweni Bwana yuko katikati yetu. Mungu wa mbinguni ametuijilia. Bwana amekijilia kizazi hiki. Bwana amekiko. Maombi yangu siku zote ni kwamba Bwana kikumbuke tena hiki kizazi, kama ilivyokuwa kwa Kulola, kama ilivyokuwa kwa Kulola, kikumbuke tena kizazi hiki. Na Bwana ametukumbuka, Bwana ametukumbuka. Ni zamu yetu, ni wakati wetu, ni wakati wetu, ni wakati wetu, ni saa yetu, ni majira yetu, ni saa yetu. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Kuna kitu sema?
Amen.
Soma.
Bali kila siku utajifunza kitabu hiki.
Sikiliza, kila siku, kila saa, iwe ni siku ya hatua. Hatua. Huwazi chochote. Sikiliza, unawaza hatua, unawaza kusogea, unawaza kumpendeza. Oh, haleluya, Bwana asifiwe. Kila siku natamani ulimwengu ukuachilie, ubaki mwenyewe ili umfuate. Sikiliza vizuri, ukiwa umebeba mengi ya ulimwengu huu unakuwa mzito, hauwezi ukamtumikia Bwana vizuri, maana unavutwa na mambo mengi, unavutwa na vitu vingi. Jifanye mwepesi, jifanyeni wepesi. Umesema uongo kwa sababu umebeba vitu vingi, umebeba kikundi, umebeba vitu vingi. Hela ya marejesho hauna, lazima useme uongo ili uipate. Umebeba vingi, vingine viacheni viende. Tafuteni Bwana na nguvu zake, tafuteni Mungu na uweza wake. Acheni vingine viende, acheni vingine viende. Tutaishije? Tutaishi kwa Bwana. Bwana ndiye atakuwa chakula chetu, Bwana ndiye atakuwa uzima wetu, Bwana ndiye atakuwa amani yetu, Bwana ndiye atakuwa afya yetu, Bwana ndiye atakuwa neno letu la mwisho. Kauli yetu ya mwisho itakuwa ni Bwana. Kuna kitu Selemani?
Amina. Bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana na usiku.
Sikiliza, kila siku ni siku ya kujifunza sheria. Nisikia vizuri. Kila siku you exercise, unajifunza, unajizoeza, unajiweka kwenye nidhamu ya neno, unajiweka kwenye nidhamu ya uaminifu, unajiweka kwenye nidhamu ya utiifu. Ukiona Ijumaa tulikuwa hapa tukasema kama unataka kuinuka lazima uangalie mazingira yako, badilisha mazingira. Kuna nyakati za kuacha marafiki fulani kwa faida ya wewe usimame. Kuna wakati wa kuhama eneo fulani kwa faida ya wewe upate faida. Kuna vitu, kuna tabia lazima uache, kuna tabia lazima uachane nazo, kuna vitu lazima uviachilie viende ili kusudi upate nafasi ya kuweka hiyo sheria. Hiyo sheria inatafuta nafasi ya watu. Hakuna, kumejaa miziki ya dunia, kumejaa maulembo, kumejaa mavitu mengi mengi, kila mtu anayala, kila mtu amebeba mafurushi mengi, hata hatuwezi kwenda. Unakaa saruni matano unaomba sali moja, hata limoja wengi hatufiki dakika 5, huku unasinzia, unajikuta umejigonga kwenye meza ya chakula, unapitiliza na kwenda kulala. Soma Selemani
Mstari wa 9.
9.
Kumbuka kuwa
Sikiliza, kumbuka kuwa.
mimi nimekuamuru uwe imara na hodari.
Sikiliza vizuri, usije ukanilalamikia mambo yatakapokuwa hayaendi. Kumbuka kuwa nimekwambia kama unataka kufanikiwa na kuniona, uwe imara na hodari. Kumbuka, kumwambia jirani yako kumbuka. Selemani,
Usiogope wala usifadhaike,
usiogope wala
kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu,
kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu.
Mungu wako,
Mungu akisema Mwenyezi Mungu maana yake mwenye enzi. Enzi tafsiri yake ni mamlaka. Kwa kuwa mimi Mungu mwenye mamlaka yote nimesema
niko pamoja nawe popote uendapo.
niko pamoja na wewe popote Uendako. Sikiliza, Biblia inaposema popote haimaanishi unaposafiri. Sikiliza, popote ya Biblia inasema hivi: ukiangukia kwenye jaribu ninakwenda na wewe, ukiingia shida napita na wewe, ukitaka kupita kwenye jaribu niko na wewe, ukisafiri nasafiri na wewe, ukitembea natembea na wewe, ukisema ninasema mimi. Unaona mambo yanavyoenda kubadilika. Ukitazama sio wewe unayetazama, mimi ndiye ninayetazama, mimi ndiye ninayeangalia kupitia macho yako. Ndio maana wakati mwingine ukimwangalia mtu hivi ana nguvu za giza, anashindwa kusimama. Kwa sababu gani? Si mimi ninayetazama, ila Bwana aliyoko ndani yangu ndiye anayetazama. Haleluya!
Wa Mungu.
Bwana asifiwe. Yameisha Mwaka wa kuvuka. Najua tunampenda Bwana mpaka ufike mahali hapa tunampenda Bwana. Na kawaida ya wanadamu na dunia, watu wanapenda kuona matokeo kwanza. Mimi sihitaji matokeo, mimi nahitaji neno. Ndio maana wale wengine wakamwambia Bwana Yesu, usisumbuke, haina haja nikusumbue wewe Bwana kuingia malangoni kwako, sema neno tu linatosha na mtumishi wako atakuwa mzima. Nami sihitaji chochote, nahitaji tu neno la Bwana, nahitaji tu neno la Bwana ya kwamba mataifa watayaijulia malango haya kama Kariabo Santa, ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kutuzuia, atakayeweza kushindana na sisi akatushinda. Watashindana lakini hawatatushinda. Sio kwamba hatutajaribiwa, sio kwamba tutaugua, tutaugua, tutaenda, watu watajua huyu mlokole anakufa. Hatufi ng'oo. Ghafla tutaibuka, ghafla tutazuka katika uzima, tutainuka katika afya njema, tutatoka katika amani. Haleluya! Nani ananielewa? Nani ananielewa hapa? Tangazo leo linafanyika, nisikilizeni vizuri. Kuna watu wanajichanganya, amen. Hawajui, wanafikiri tunaingia hapa tukuja kupiga kelele. Hatuji kupiga kelele, tunakuja kwenye zamu zetu. Sisi ni walinzi, tumewekwa kwenye mji huu. Tunakuja kutabiri mema kwa ajili ya mji huu, baraka kwa ajili ya mji huu. Tunakuja kukataa mabaya. Tunaposimama hapa, tunautangazia ulimwengu ya roho ya kwamba kuna watu walitoka mbinguni. Yego, ulitoka kwenye kiuno cha baba yako, lakini sio kwa baba yako. Kule ulipita ilikuwa ni njia, ungezuka watu wangekimbia. Ukazuka tu, baba yake ni nani? Hajulikani, kama Melkizedeki. Ndio maana alikaa enzi za watu wachache, hana baba wala hana, lakini mziki wake. Hana baba wala hana nini? Hana mama, ila mziki wake tosha. Sikiliza vizuri, kuna watu wanatakiwa tu waishi wakiwa hai, kuna mambo yanaenda vizuri. Sikiliza vizuri, wewe pale Nkiriza ukiwa hai au popote pale ulipo, ukiwa kuwepo kwako tu hai, unapumua, unafanya ni baraka kuzimu. Leo wana wanatamani tunyamaze, hatutanyamaza katika jina la Yesu. Hatutanyamaza kwa damu ya Yesu. Hatuwezi kunyamaza, tutanena, tutayatabiri, tutayatangaza makuu ya Bwana. Na bahati nzuri, neno tunalolisema chini ya neema ya Mungu linakuwa ni neno la Bwana, sio neno letu. Mbingu ina uhakika wa kulitii na kulitenda, kwa sababu Biblia inasema mtakalolifunga na funga, mtakalofungua na fungua. Leo historia yetu inaandikwa kwa damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, kwamba hakuna uchawi, kwamba hakuna uganga katika jina la Yesu. Rama saka repa kandi amanda inaandikwa leo. Sema leo, sema leo, sema leo, sema leo, sema leo, sema leo. Historia inaandikwa kwa damu ya agano. Sikiliza, hiyo damu ikiandikwa mahala, Biblia inasema iliandikwa damu ya kondoo kule Misri. Malaika wa mauti alipofika kwenye mlango akikuta damu alikuwa anavuka. Na leo yeye aharibuye, kwa sababu Andikwa kwa damu, akija atavuka. Uchawi utavuka, uganga utavuka, kila namna ya uharibifu utavuka. Roho ya mauti iliyokusudia kuivaa nyumba hii itavuka, kwa sababu maneno yetu yatasema kwa damu. Natamani unielewe, sio kama unanielewa. Naona mnakuja kuja, naona mnasogea sogea. Haleluya, haleluya. Sikiliza vizuri, lazima ifike mahala tukitembea, unatembea kwa ujasiri. Unatembea kwa nini? Kwa ujasiri. Dunia ikiingia hofu, sisi hatuingii hofu, kwa sababu tunajua tunaye Mungu. Tuna Mungu. Kama hujui, tunaye. Na wakati mwingine hatuhitaji watu wengine waseme, watajua tu kwa kadri ambavyo tunakwepa mishale, kwa kadri ambavyo tunachomwa na hatufi, kwa kadri ambavyo tunategwa na hatuanguki, kwa kadri ambavyo tunachimbiwa mashimo na hatutumbukii. Tunavuka, na wale waliochimba wanatumbukia wenyewe katika jina la Yesu. Hiyo mauti iliyokwenda amriwa kwako impate yeye aliyeiamuru katika jina la Yesu. Huo uharibifu ulioamriwa kwako umrudie yeye aliyeuamuru kwako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Leo maisha yetu, habari zetu. Hey. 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 Leo habari zetu zina neno kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Zitanenoje? Wako malaika wataziandika, wako malaika wataziandika, na vinywa vyetu vitaandika habari za mambo yetu. Leo zinaandikwa kwa wino wa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Leo zinaandikwa habari za watoto wetu, habari za afya zetu, afya zetu, afya yako na ya kwangu. Leo habari zetu zinaandikwa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tulihitaji tu msalaba. Bwana asifiwe. Tulihitaji tu msalaba, tulihitaji tu Yesu afe. Nikuonyeshe kaandiko katamu, kaandiko kazuri. Fungua kitabu cha Waebrania, Warumi. Kaandiko kazuri. Waebrania Warumi sura ya 5. Warumi 5 serema 5 mstari wa 6.
Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 6.
Subiri, subiri, ngoja ili kawe vizuri. Kawe vizuri, kaanzie mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Sasa
Sasa mwambie jirani yako sasa. Zamani ilikuwa mashaka, lakini sasa. Zamani nilikuwa na hofu, mwambie lakini sasa. Hey, mwambie jirani yako, zamani kabla sina Yesu, kabla sijamjua Yesu, lakini sasa. Sasa. Sasa nini?
Sasa kwa vile tumefanywa kuwa waadilifu kwa imani,
Sasa sikiliza, kwa vile tumehesabiwa haki baada ya kuungana na Yesu Kristo.
basi tunayo amani.
Sio
Basi tunayo amani
tunayo amani
naye Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Soma vizuri hapo. Tunayo amani na Mungu.
Tunayo amani naye Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Naye Mungu Tunayo amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa imani yetu.
Kwa imani. Una imani? Muulize jirani yako imo. Muulize jirani yako imani imo. Mtikise jirani yako mwingine asikii. Muulize imani imo kiasi gani? Kama ni kilo, una kilo ngapi ya imani? Sio unaona tu mabaya yanakuja, unaanza kutetemeka. Unauliza mganga mzuri hapa mjini ni nani? Hatuna mganga mzuri. Mganga mzuri ni neno, ni neno la Bwana, ni Yesu Kristo. Oh, Wa matabibu, mganga wa waganga, fundi wa mafundi, kiongozi wa viongozi, mfalme wa wafalme wote. Haleluya, haleluya. Selemani, soma.
Kwa imani yetu yeye ametuleta katika hali hii ya neema.
Kwa imani yetu. Sikiliza, tumeletwa kwenye hali gani? Sikiliza, kama hujaelewa mimi naelewa. Nimeletwa hapa mahala ambapo nalogwa sirogeki. Wanajua kwamba kesho hata toka ndani, ghafla wananiona nafukuza kuku, natoka nje nafukuza kuku. Wanasema huyo. Wakati wanamwambia kiongozi wa mzengo, jiandae kupiga kengele, kuna jambo huo mtaa, mara wanastukia tunatokea, tunaibuka, tunazuka, tukiwa na amani, tukiwa na uzima, tukiwa tumebarikiwa, tukiwa na afya njema, tukiwa na neema tele. Biblia inasema tumeletwa hapa mahala ambapo presha haiwezi kutuonea, mahala ambapo magonjwa hayawezi. Tumeletwa hapa. Hii inaitwa ni neema. Tuna neema, tumesimama kwenye neema, neema ya kuwa na uzima, neema ya kuwa na afya njema, neema ya kulindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tuko hapa. Sikiliza, mitumbu yetu acha inaendaga mpaka inachota na maji. Inaweza ikalalia upande kutoka hapa mpaka Nansio mjini, lakini haizamaki katika jina la Yesu. Watu wanajua huo mtumbwi hawapolimo watu. Wanastukia tunazuka, wanastukia tunafika Maroni, wanastukia tunafika bandarini, kwa sababu ya imani. Tulipoungana na Yesu tuna amani. Amani unasikia ni nini? Ni hali ya kutulia ndani, hali ya kutokuwa na wasiwasi. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haiko radhi naye. Mwenye haki anajulikana kwa imani yake. Sio anaitisha vikao vya familia vya ovyo ovyo. Unafikiria mtu amekuja kuambia jambo, sasa mimi ninavyoona hii hali inakoelekea, tutafute msaada mwingine, tutamrudia Bwana. Kwenda huko, chukua hata bakuli, piga kabisa huo mdomo unaoongea hivyo, mwambie shindwa kwa jina la Yesu. Mwambie kama Shadrach na Abednego, tunaingia kwenye hali hii tukimtegemea Bwana. Kama atatuokoa ikimpendeza na atuokoe, asipotuokoa tunaenda kwa Baba, tunaenda kupumzika. Kitu ambacho hatujui, mbinguni ni kuzuri kuliko duniani, ndio tusichojua. Ndio maana tunang'ang'ania kwenye shida huku, kwenye madeni. Huko hata ukifa unadaiwa deni, watu wanasimama tunamdai marehemu. Huku kwenye shida. Soma Selemani. Leo hatumwachii shetani hata nukta ya nafasi, hata tunakabana mpaka leo. Leo tunakaba mpaka penalti leo. Penalti haikabagwi, sisi tunaikaba kwa jina la Yesu.
Yes. Anasema yeye ametuleta katika hali hii ya neema ya Mungu.
Sikiliza, tulipomwamini ametuleta kwenye hali hii ya neema. Hali ya neema ipi? Hiyo niliyosema ya kutokulogwa. Sisi hatulogwi. Wewe ukijihamba kuturoga utaisha, tutawamaliza kabla sisi hata hamjachukua hata mmoja. Hakuna mtu atazikwa hapa kwa kurogwa na uchawi, hayupo hata mmoja katika jina la Yesu. Mkiroga unadunda, na ukidunda unawarudia wenyewe, na ukiwarudia unawatendea yale mliokusudia kututendea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 ha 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 haleluya, haleluya.
Kwake kapiga mbio
Achia, achia kidogo.
malaika akapomoka kifudifudi mbele yao. Ishara ya unyenyekevu, ishara ya
Na vigelegele. Sogezaga ile ya watendakazi ile. Ile Mungu ajibuye kwa moto. Sogezaga hapo. Iwaga hapo karibu. Tuelezane vizuri, si ndio? Tunataka tutambulishane. Wachawi wawe wachawi, na sisi tunaomcha Bwana tuwe watu wa mchao Bwana. Haleluya. Selemani soma, kuna kautamu hapo. Soma Selemani. Soma.
Anasema yeye ametuleta katika hali hii ya neema ya Mungu.
Sikiliza hiyo neema hii. Unaona hapo kafuraha unako kasikia ndani. Sasa hapo unatakiwa uende nako. Shida unakaachaga hapa kanisani. Ukifika nyumbani unaanza tena kulia. Naanza tena sasa itakuwaje? Sio itakuwaje? Bwana atatupigania.
Amen.
Nasi tutanyamaza kimya katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Ametuleta katika hali hii ya neema ya Mungu
Mungu ametuleta katika hali hii ya neema ya Mungu
ambamo sasa tunaishi.
ambamo, sikiliza, sio kwamba tu tunakaa yako tunaiheshimu. Umeelewa vizuri? Tunakula, tunalala kwenye hiyo neema, tunaamka kwenye neema, tunasafiri kwenye neema, tunafanya biashara kwenye neema, tunatembea kwenye neema. Watoto wetu wakienda shule, wanaenda shule wakiwa wamefunikwa na hiyo neema. Tunaishi kwenye hiyo neema, tuko kwenye hiyo neema, tunaishi. Sikiliza, shetani hataweza kuharibu maisha yetu kwa sababu Biblia inasema Bwana hawezi kumruhusu. Biblia ni tamu, sijui kama mnasikia utamu kama mimi. Soma Selemani, nasikia raha.
Basi tunajivunia tumaini tulilonalo.
Sikiliza, tunajivunia. Kuna wengine hawajivunii, ndio maana wanatembea wamekunja uso kama wameibiwa. Sisi tunajivunia tumaini, faraja. Hata kama hayajawa sawa, tunatumaini ya kwamba yatakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kiwanja kijanunuliwa, uwe na hakika kitanunuliwa katika jina la Yesu, na nyumba itajengwa kwa jina la Yesu, watoto watasoma katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Tunalo tumaini.
Basi tunajivunia tumaini tulilonalo.
Basi nani anajivunia kuwa na Yesu? Unalala mwaka kwa mwaka, hujawahi kukapua ka kidonge, mwaka kwa mwaka. Kwa nini usijivune? Kwa nini usijivunie Yesu mwaka kwa mwaka? Wengine wanahangaika na dozi, yani sasa hivi na dozi mpaka mate yamekuwa machungu. Wewe mwaka kwa mwaka hamna kadonge. Tunalo tumaini, tunajivunia. Najivunia. Kama wewe hujamuona Bwana, mimi nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana, anapendeza. Pigie makofi Bwana Yesu. Haleluya. Soma Selemani. Leo tumesema hatuachi nafasi. Tunajivunia
Tunajivunia tumaini tulilonalo la kushiriki utukufu wa Mungu.
tumaini tulilonalo Sikiliza, kushiriki, tunashiriki. Wangapi wanajua maana ya kushiriki? Tuna nafasi, tuna sehemu katika nini? Tunashiriki katika nini? Utukufu.
Utukufu wa Mungu.
Unauelewa utukufu wa Mungu? Nguvu za Mungu, uweza wake, mamlaka yake. Sisi tuna sehemu. Saidieni hao watoto. Wewe Sara, wewe.
Naam, mstari wa 3. Si hayo tu.
Sikiliza, yani ni mengi, ni mengi kiasi kwamba hayawezi, sio hayo tu, na mengine ni yapi Selemani?
Si hayo tu, bali tunafurahi pia katika taabu,
Sikiliza, hata tukiwa na tabu tumeumbwa kufurahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani tufurahi katika tabu? Soma. Kwa sababu gani tufurahi katika tabu?
tukijua kwamba taabu
Kumbe tunajua tabu tunayoipata inatuletea saburi, inatujengea hali ya kuvumilia, inatujengea tabia.
huleta saburi.
Sikiliza vizuri, shida ulio nayo, dhiki ulio nayo inakuja siku kubomoa, inakuja kukujengea namna ya kujua kumtegemea na kumngoja na kumsema. Unasikia mchungaji, subiri hapo hapo.
Nimekuona unatembea. Mtembea, sijakuona siku nyingi bwana. Nione unapigaje sasa hivi. Bila gongo, hamna cha gongo hapa wala hamna cha sijui cha kuchua. Hey! Subiri. Subiri, usiwe mtu asije akakuletea haraka. Sijui fanya twende wakanyoshe nyoshe. Wao wanajua kunyosha, Mungu ashindwe kunyosha. Pigie Bwana makofi. Selemani.
Nayo saburi huleta uthabiti.
Sikiliza. Tabu, shida, dhiki, magonjwa, mateso, umaskini, Biblia inasema vinakuja kwa kusudi. Sikiliza vizuri. Haviji ili vikufanya uwe maskini ucheke. Vinakuja kukujengea tabia ya uvumilivu. Ndio lengo. Wewe ukiona ugonjwa umekuja sema, oh, Mungu umeniacha. Akuacha, akikuacha Bwana tunakufa. Wengine tusingekuwa hata tunaongea hivi sasa hivi kama sio Bwana kuwa pamoja na sisi. Sema Selemani, kumbe tabu inakuja kututengeneza. Hako ka mgomo ka uchumi, wewe kavumilie tu, pigaga gia zako kidogo kidogo, ukipata 200 piga magoti, sema Bwana nakushukuru kwa 200 ya thamani. Usiingie ujinga ukaanza sasa, kama maisha ni haya, ni maisha gani Yesu sasa haya ni maisha gani mimi sasa, kama ni hivyo nirudi kwenye nani? Unarudi sasa, unataka kurudi wapi? Rudi. Rudi sasa, utatuchanganya. Unataka kurudi wapi sasa? Wakati Yesu amekwambia ako katabu mwanangu nimekatuma ili kaje kakufanya uwe mvumilivu. Ujue namna ya kutembea kwenye miba, unatembea pole pole, lakini kanasemaje? Yesu ngoja usikie.
Nayo saburi huleta uthabiti.
Sikiliza, saburi inaleta udhabiti, uimara. Nasikia vizuri? Yaani hali ya kuvumilia inakufanya uwe mtu imara. Usiyefanya nini? Usiyetikiswa. Kwa sababu yako kule mashetani yaliyochanganyikiwa yanakusubiri. Kuna majaribu mengine mazito mazito unatakiwa yakija yakukute huko imara.
Na uthabiti huleta tumaini.
So na udhabiti unaleta hali ya kutarajia. Unapokuwa imara unakuwa unangoja atatokea tu, amesema atakuja, ninamwamini. Unakuwa unaangalia njia hii mara huoni. Ukisikia muungurumo unasema labda ni yeye, anapita mwingine, unasema bado yeye, ninajua atakuja. Sikia, tumaini ndio hivyo, hali ya kutarajia ya kwamba itatendwa kama ilivyo neno, ya kwamba itatendwa, ya kwamba itatendeka kama ilivyo neno, itatendeka. Alisema nitakuinua, unasubiri, unajua nitainuliwa. Haleluya. Soma.
Tumaini hilo haliwezi kutuhadaa.
Sikia, tumaini hilo haliwezi kutuhadaa.
Hadaa.
Kutuhadaa ni kama kufanyaje? Kutudanganya. Kwamba kama hivi Ukisogea Haliwezi kutudanganya. Manake ni amini na kweli. Neno la Bwana na ahadi zake ni amini na kweli. Haliwezi kutuhadaa.
Maana Mungu,
Sikiliza, maana Mungu
amekwisha mimina mioyoni mwetu upendo,
amekwisha kutumiminia ndani yetu pendo.
upendo wake kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyetujalia.
Sawa kabisa. Ndio.
Tulikuwa bado wanyonge.
Sasa hapo badilisha Biblia. Nikushauri Selemani. Hapo badilisha Biblia sasa, leta ile nyingine. Alafu ndio utairudia hiyo.
Amina. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu.
Sikiliza. Kwa maana wakati ule tulipokuwa hatuna nini?
Nguvu.
Wakati gani? Wachawi walikuja wakakubadilisha. Ulikuwa umelala hivi, mara ukajikuta umelala kichwa kimechungulia uvunguni. Wakati ule tulikuwa hatuna nguvu. Maana wakati tulipokuwa hatuna nini? Nguvu. Nini kilitokea?
Wakati ulipotimia,
Wakati ulipotimia, Yesu alikufa kwa ajili yetu sisi waovu.
Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu Mwenye haki.
Mwenye haki.
Badilisha. Badilisha tena, rudia ile. Rudia ile. Ile inasema
Mstari wa 7.
7.
Mstari wa 7 unasema si rahisi mtu kufa kwa ajili ya mtu mwadilifu.
Rudi 6.
Tulipokuwa bado wanyonge.
Tulipokuwa bado wanyonge, watu wa kuonea. Unajua mtu mnyonge linakuja lijamani na wewe dogo vipi eh? Huo ni unyonge, si ndio?
Nasema sawa tu, ngoja siku nikikua. Sasa hivi hayo mambo hamna. Ukija tunamalizana hapa hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunashughulikana kwa damu ya Yesu Kristo. Umekuja na uchawi wako, tunakuja kwa jina la Bwana. Biblia inasema wengine wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya! Hapo hatutaonewa. Utaona tu varangati la hapa leo, utaona timbwili. Utaona timbwili. Leo tunataka kutimuliana vumbi na shetani. Tuelewane, kila mtu achukue nafasi yake. Amen.
Amen.
Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Ehe.
Tulipokuwa bado wanyonge, Kristo wakati ulipotimia alikufa kwa ajili yetu sisi waovu.
Tulipokuwa wanyonge, Yesu Ngoja nikuonyeshe ilivyotokea. Njoo hapa, njoo. Njoo. Na njoo mtu mwingine. Njoo Selemani. Njoo. Ngoja nikuonyeshe ilivyokuwa. Hebu muoneonee huyo, muonee. Kamata nini? Sasa tulipokuwa tunaonewa hivyo, Kristo akaja. We dogo. Unaona kilichotokea? Yule aliyekuwa anatuonea akafanyaje? Akapewa adabu yake. Halafu wewe uliye na Yesu ukapewa amani yako. Pigie Bwana makofi. Tulipokuwa dhaifu, tulipokuwa wanyonge, Yesu akafa. Alipokufa ndio maana alisema yote yamefanyaje? Yamekwisha. Kwa habari ya nani? Kwa habari ya hao watu waniaminio. Biblia inasema yote yamekwisha. Hamna kuonewa tena na mizimu, hamna kuonewa tena na uchawi. Na mchawi atakayeinuka juu yako atakipata cha mwambie Kiswahili kabisa kile chenyewe, atakipata cha mtama mpe, atukopeshi. Kwa sasa walijua hawa warokole ni wakwenda tu kubada. Sisi sio wakukamata tu, sisi sio tu wakuvizia kama unavyoweza ukabeba fimbo. Nisikilize, kila uchawi ulioinuka juu ya malango haya unakwenda kumrudia aliyeuinua katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na silaha yoyote iliyoinuliwa juu yetu inakwenda kuinuka juu yake aliyeinua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nani anakubaliana na mimi? Nani ananikubaliana na mimi? Ya kwamba uchawi wao warudie katika jina la Yesu. Mabaya yaliyokusudiwa yawapate wao wenyewe. Nani anakubali? Huu ni mwaka wa kuvuka. Hatuvuki huku tunakufa, tunavuka huku tukiwa na afya njema katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gawama Selemani. Bado kuna andiko hili tu. Tunapotea haya maeneo. Tunaanza kutafuta haki zetu kokote zilikojificha. Hapa hatuna cha njia panda. Wewe uliziweka njia panda, sisi tunakuja kuchukua. Wewe ulifukia kaburini, tunachimbua kwa Roho Mtakatifu, tunazibeba. Wewe umetega barabarani, tunategua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Sema inawezekana. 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 Sikiliza, shika tu sheria, zingatia sheria, full stop. Mengine acha Bwana apigane. Hakuna mtu sisi wa kutushinda. Sio kwamba hata kama tungekuwa mkutanoni, tungekuwa hadharani, na hata kama kuna mtu anasikia, sikiliza, hakuna mchawi, hakuna mganga kwetu. Ukituroga, huo uganga unakurudia na unakushika na hauwezi kukuachia katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Nani anaelewa? Selemani, umemaliza? Nenda Nyakati wa Kwanza 16:21. Hapo ndio kwenye maneno mazito. Japo bado kuna Isaya, yako mengi. Mungu alijipanga, maana alijua wasumbufu ni wengi watatusumbua.
Alijipanga.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 21.
Biblia inasemaje?
Mungu hakumruhusu mtu yeyote awadhulumu. Kwa ajili yao.
Hebu soma kwanza ile nyingine. Soma hiyo maliza. Sikiliza.
Mungu hakumruhusu mtu yeyote awadhulumu sisi.
Mungu kina nani? Mungu hakumruhusu mtu yoyote awadhulumu.
Kwa ajili yao aliwaonya wafalme,
Hapo amesema kwa hekima. Walionywa tu, hawakuonywa tu, ngoja utaona. Endelea. Akawaonya akawaambiaje?
msiwaguse wateule wangu.
Sema msiwaguse wateule wangu. Nani hapa ni mteule wa Bwana? Mambo ya Nyakati, karibia na Samueli, si baada ya wafalme eti? Baada ya wafalme. Sema waachie. Nakwambia hii baada ya leo inakata mnazi mmoja wa uchawi leo unadondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Tunafyeka mnazi hapa uliozoea kutafuna watu, tukutafune na wewe leo, tuone kama utajisikia vizuri. Tuone na wewe walete kwenu viti na vyombo vya nzengo vihamie kwako, ulikusudia vihamie kuviende kwa nani? Vihamie kwako katika jina la Yesu. Nzengo ikusanyike kwako kwa jina la Yesu. Ulikusudia tulie, atulii katika jina la Yesu. Sasa wewe ndio utalia badala yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Soma Yeremia.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura mstari wa 21.
Nyakati wa Kwanza sura 16 mstari wa 21 na 22.
Mungu hakumruhusu mtu yeyote awadhulumu.
Mungu hakumruhusu mtu yeyote, hakumruhusu mtu yeyote awadhulumu.
Kwa ajili yao aliwaonya wafalme,
Kwa ajili yao aliwaonya wafalme,
msiwaguse wateule wangu,
akawaambia wafalme hivi, msiwaguse watu niliowachagua,
msiwazuru manabii wangu.
wala msiwadhuru manabii zangu. Soma hiyo nyingine.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:21, Biblia Takatifu inasema hakumwacha mtu awaonee,
Hakumwacha Mungu, hakumwacha mtu yeyote awaonee.
hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao,
Hata wafalme aliwakemea kwa ajili ya, akisema
akisema, msiwaguse masihi wangu,
msiwaguse wapakwa mafuta wangu, wala msiwadhuru nabii zangu.
wala msiwazuru nabii zangu.
Nani amesikia hilo neno? Nani amelisikia vizuri? Nani amelisikia vizuri? Haleluya, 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 haleluya. Nani amelisikia? Biblia inasema kwa ajili yao, kwa sababu yao. Yaani hili neno alikumtoka tu Mungu. Kwa nini? Mungu lilitoka alipoona watu wanawaonea onea. Biblia inasema akawakemea. Na unajua kukemewa na Mungu, si unajua kukemewa sio bure. Kama baba yako akikukemea unavimba matako mpaka hata siku tatu ukai. Ukikemewa na Mungu unakuwaje? Weka jibu mwenyewe. Aliwakemea akawaambia, msiwaguse wateule wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Sikiliza vizuri, sisi tunasimama sio kwa sababu ya wazazi wetu, hatuko hapa kwa sababu ya majina ya koo zetu, lakini tuko hapa tumekusanywa kwa sababu ya jina linaloitwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Tumekusanya hapa sio kwa sababu tumekuja sijui ni familia. Hii ni familia moja ya Mungu wa mbinguni, ni kundi la watu wateule waliochaguliwa na Mungu. Biblia inasema ninyi ni uzao mteule, taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe. Hiyo ni Petro wa kwanza 2, sisomi sasa. Tunakomea hapo. Tunataka sasa tuandike habari zetu kwa damu. Wewe amini. Amen. Amini. Wewe ukiamini utaona kitakachotokea. Tunaenda kufuta na kubadilisha yote yaliyoamriwa juu ya malango haya. Najua kiko kitu kwenye ulimwengu wa roho. Bwana akawa ananisaidia kuelewa leo.
Jana na leo kukielewa hicho kitu namna ambavyo kilivyo. Sikiliza vizuri, hata toka mtu tu kule atoke kokote anakotoka akaja akakukamata wewe akakufanya anachotaka, hiyo haitawezekana na haiwezi kutokea. Na kwa sababu leo mambo yetu tunaenda kuyaandika kwa namna nyingine, kwa sura nyingine, kwa jinsi nyingine, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo tunaenda kutangua yote yaliyoamuliwa kinyume chetu katika jina la Yesu. Mauti iliyosotwa kwako tunaenda kuigeuza katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio umeweka karete. Sikilizeni vizuri. Nilikuwa nawaambia uhalisi ni huo. Sikia vizuri. Haujaelewa uhalisi, huwezi ukaelewa namna ya kutembea. Kama hujamjua Mungu uliye naye, Biblia inasema na wao wamjuao Mungu wao watakuwa watu hodari, tena watatenda mambo makuu. Biblia inasema watu wanaomcha Mungu ni majasiri kama simba. Simama juu.